Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari zako popote pale ulipo, hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Popote pale nilipo, najivunia sana kushika kipaza cha J&R Mtita TV. Pia najivunia uwepo wako wewe ambao unatutazama popote pale ulipo. 2023 zamu yangu ndo pointi kubwa ambayo tunaenda nayo kwa mwaka huu, na leo ni zamu ya 8. Ni swali ambalo utakuwa unajiuliza baada ya kuiona sura yangu, ila ninachotaka kukwambia tu kwamba usitoke kwenda sehemu yoyote, baki na sisi ili uweze kufahamu siku ya leo tupo wapi na kwa nini tupo hapa, tunataka kufanya nini. Hiyo ndo point kubwa ambayo unatakiwa kuweza kuifahamu kwa siku ya leo. Officer, ni aje mzee?
Shwari kwema.
Upo fresh?
Amani imetawala.
I hope ya kuwa umeona sura ya huyu jamaa tayari umeshagundua kwamba ni nini kinachoendelea. Anaitwa Hashim Afsa.
Ibwe. Habari wa Azam FC. Lakini ukitumia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano msaidizi wa Azam FC inapendeza zaidi.
Hivi 2022 mzee kwako ilikuwa vipi kwanza?
Nadhani mimi ni miongoni mwa watu ambao wana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na nyakati nzuri sana. Promotion juu ya promotion, nafasi juu ya nafasi. Kwanza 2022 ni mwaka wa kwanza wa ndoa yangu, anniversary, tarehe 31 mwezi wa 10. Pia ni mwaka ambao nimefikisha rasmi miaka 30, 2022. Lakini ni mwaka ambao umekuwa na achievement nyingi kama kijana ambaye anafanya kazi kwenye tasnia hii ya habari hususan za michezo, na kijana ambaye kwa namna moja au nyingine amekuwa inspiration kwa watu wengi kwenye upande wa media. Vijana wengi wadogo wadogo kama mimi wanatamani kuwa kama mimi. Kwa hiyo kuona tu hivyo kwa kupokea ujumbe kadha wa kadha na nini, so kwangu naichukua kama kitu fulani cha heshima sana.
Sio heshima kwako tu, hata kwangu pia ni heshima kubwa sana, kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho tunafurahia kwa sasa vijana kama kupewa nafasi kubwa na kuonyesha watu kwamba sisi vijana tunao uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Siku ya leo nina surprise nyingi sana kwako. Upo tayari kuzipokea mzee?
Born ready.
Bana, usitoke mbali na sisi, endelea kubaki na sisi. Officer, ni aje mzee?
Shwari.
Big boss.
Nasalimiana na mkuu, tunaweza kusema ni mkuu japokuwa
Malizia mkuu wa idara ya habari.
idara ya habari Azam FC HASHIM IBWE.
Bana, karibu. Tuna mengi sana ambayo tunahitaji kufahamu kutoka J&R Mtita TV, na point kubwa iliyosababisha tuweze kukutana na Hashim ni nini zaidi?
Pointi ni kumpongeza kwa mwaka 2022, amefanya vitu vikubwa vingi sana, lakini leo tumeleta award, tuzo kwake, tuzo ambayo inamheshimisha. Kwanza tunatambua HASHIM IBWE kama alivyokuambia hapo mwanzo ni afisa habari ambaye tunaweza kusema wengi, vijana wengi wanamtazama sasa hivi kama role model, lakini pia tunatambua mchango wake katika maendeleo ya michezo, umeona eh? Lakini pia tunatambua mchango wake kwa waandishi wa habari kwa mwaka 2022 kuwapa support kwa namna moja ama nyingine kuwafikisha katika mafanikio. Kwa hiyo tuzo yetu leo ni tuzo ya heshima kwa HASHIM IBWE, afisa habari klabu ya Azam, umeona eh? Kwa ajili ya kutambua mchango wake kwenye maendeleo ya michezo.
Bana, J&R Mtita TV hawahitaji mchezo mchezo katika swala zima la sports. Ndio maana wamekwambia wao ni rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mzigo uko wapi? Mzee, subiri, mimi nitarudi kwako. Kwanza nataka niuone mzigo kutoka J&R, tuuone. Wow, umeletwa na mrembo. Mambo fresh.
Yes.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri so, eh? Niko na afisa habari, tunaonana, tunajuana.
Asante.
Unaniruhusu ifungue?
Karibu mzee.
Basi mimi niko tayari kufungua. Kitu kinaenda kama hivi. Kitu kinaenda kama hivi. Kuna maneno kidogo ya kimombo, naomba niyasome kidogo. Imeandikwa for your unwavering support and unrelenting guidance, That helped in leading our path to success in year 2022. You are being honored with much appreciation and gratitude.
Kwa yule Mswahili anaotutazama sasa J&R Mtita TV kwa Kiswahili ina maana gani?
Tunatambua mchango wake kwa kuto kuyumbayumba katika kusaidia kufikia maendeleo kwa mwaka 2022. Much appreciation and gratitude. Thanks.
Bana, karibu mkabidhi tuzo yake Hashim. Bana Hashim,
Kwa heshima hii naomba nikabidhi tuzo yako ya mwaka 2022 kwa mchango wako ambao umeonyesha katika maendeleo ya michezo kwa mwaka 2022, lakini pia kutambua mchango wako kwa sisi waandishi wa habari wote, hususan sisi J&R Mtita TV.
picha nyingi kwao tafadhali ziweze kupatikanika, picha tofauti tofauti za kumbukumbu. J&R Mtita TV. Hii kitu nilikuwa na hisi kama J&R Mtita TV kweli kitaendelea, kumbe bado kinaendelea, kinakuta watu tofauti tofauti. Hatimaye leo tupo Azam kwa afisa habari. Mzee ni aje?
Bwana, kwanza
Unajisikiaje kwanza mzee?
unajua nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba tutakuja kukuona ofisini kwako, lakini sikuwa najua kwamba kuna haya mambo na pia masuala ya muamala niliyaona. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana, na hii ni ya mashabiki wa Azam FC, hii ni ya mashabiki wa soka nchi nzima, hii ni ya wadau wa michezo, hii ni ya watu wote ambao wanapenda kazi ambazo zinafanywa na mimi na vijana wengine wote kwenye media, wakiwemo vijana wa J&R Mtita, kwa sababu tasnia imekuwa na vijana ambao wanapambana sana kuhakikisha kwamba taarifa zinafika on time. Wanapambana sana kuhakikisha kwamba weledi unazingatiwa, na sisi ndio maana tunajitahidi kwa vile ambavyo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba na nyinyi tunawapa ushirikiano wote. Kwa hiyo hii ni kwa idara pia ya idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC ambayo mkuu wetu wa kazi ni Thabiti Zakaria, Big Boss, we made it, we have this, na wote kina Rama, Kadorito, wapiga picha na wote ambao wanafanya kwamba kazi tunazozifanya zionekane. Lakini kubwa zaidi ni kwa wanamichezo wote Tanzania, wanahabari, mashabiki na wote ambao wanapenda michezo. Kuna mtu ambaye ananipa hope sana, na tangu nimekuwa naye kila kitu kimekuwa kikinyooka sana kwangu. So I would love to appreciate and send my special thanks kwa mke wangu Bi Husna. She does a lot of stuff. So this is it for the family.
Shemeji, mzigo unakuja kwako, mzigo upokee bana. Tunaamini hii ni tuzo yako ya kwanza, ndivyo ama sivyo?
Hii ya tatu.
Ya tatu.
Yes, lakini appreciation ni tuzo ya pili. Kwa kazi za ndani ofisini nilishawahi kunyooka na tuzo mbili: mtangazaji bora wa kiume wa mwaka wa habari za michezo na mnakilisha sauti bora wa sauti za Kiswahili. Alafu baada ya hapo kuna tuzo nyingine nilichukua kule nafasi ya mtangazaji bora wa kiume pia wa mwaka overall. Ni heshima. Hii ni ya tatu nayo tunaiongeza kwenye bucket list. Mimi nawaambieni hamna kiumbe mwenye raha kama mimi leo.
Kwa nini una raha sana wewe leo?
Unafikiri hivi vitu vinatokea tu? Honestly, tunaweza tukawa labda unaweza ukawa unafanya kazi nzuri, unaweza ukawa ni mtangazaji mzuri, ripota mzuri wa michezo, unaweza ukawa ni afisa habari mzuri, lakini kama hujakubalika na jamii ambayo unaifanyia kazi, hivi vitu huwezi kuviona. Na imagine ambayo imetoa waliotoa hii tuzo ni kampuni ya habari ambayo na yenyewe ina kitengo chake cha michezo. So they would say chukua wa kwetu, njoo hapa, chukua hii tuzo, tunafanya tunapeana wenyewe. Lakini wame appreciate watu ambao mnafanya kazi moja kwa maeneo tofauti, kuku acknowledge kwa kitu ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo to me it's an honor, yani ni kitu kikubwa sana na uhakika kwa vijana wengine wachache ambao wanaendelea kupambana na wao kwenye hii tasnia, kwanza wasichoke, waendelee kutoa vyote walivyokuwa navyo, waendelee kuwa wabunifu zaidi, na uhakika tutafika tu, ni swala la muda.
Neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama kwa hivi sasa J&R Mtita TV.
Kuna vitu haviji kwa urahisi, nyuma yake kuna kafara za kutosha. Watu wanaweza kuwa wanakuona you are smart, wakakuona tu umependeza, upo tu unafanya kazi zako, lakini hawajui ni vitu gani ambavyo unavipitia, hususan kwenye kuwaletea kitu ambacho wanapenda kukiona. Na hii ni experience ambayo ninayo, sio kuanzia kwenye tangu nikiwa mtangazaji wa michezo, which I am mpaka sasa, mpaka kuwa huku kwenye media and communication manager wa Azam FC. Kikubwa zaidi, Ni kafara ambazo tunazitoa kwa ajili ya watazamaji wetu. Sio Azam TV, sio Azam FC, sio idara yoyote ya habari ya timu yoyote, sio chombo chochote cha habari. We sacrifice a lot kwa ajili ya watazamaji wetu. Tunawaheshimu, tunaomba na wao waendelee kutusupport, mashabiki wetu nao waendelee kutusupport. We'll get there.
Bana, asante sana kwa time yako mzee. Ifike hiyo kule kwa shemeji na pia ifike pale ofisini, washikaji waibariki nini au vipi bana? Bana, asante sana kwa time yako ndani ya dakika kadhaa ambazo ulizokuwa unatutazama J&R Mtita TV. Tulikuwa tupo na Hashim Ibwe au vipi bana? Naamini ya kuwa umeenjoy, umefurahia kwa kile ambacho tumemfanyia mwenzetu au vipi? Tuzo zinaendelea, bado zipo nyingi. Watu tofauti tofauti wataendelea kupata hizi tuzo, watu tofauti tofauti ambao wamesupport sana kwa 2022. Yoyote ambaye alitoa support yake kwa J&R Mtita TV lazima tumpe heshima yake. Tumetimiza mwaka mmoja na tunaendelea kuendelea kutoa tuzo kwa watu tofauti tofauti. Ndani ya mwaka mmoja tunaendelea kujivunia kuwa wa kwanza online TV ya kwanza ambayo imeendeshwa ndani ya mwaka mmoja na imeweza kutoa tuzo kwa watu wenye heshima kubwa katika taifa hili la Tanzania. Hakuna online yoyote ambayo inafikia level hizo. Au unaongopa mzee wangu? Kafanya hivi, najua maana yake. Asante kwa time yako, heshima za kutosha ziende kwa mabosi zetu ambao wanaendelea kutusupport wakiwemo J&R Mtita, Unisex Saloon. Hao jamaa wanafanikishaga mionekano yetu, tunaendelea kupendeza. Heshima za kutosha ziende kwao. Pia heshima za kutosha kwa wote ambao wanaendelea kuisupport J&R Mtita TV. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema tunawapenda sana. Enjoy kwa vinavyoendelea kupitia J&R Mtita TV.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.